Itakusaidia. Sasa tuanze kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza kinasema hivi: Mkristo peke yake ndiye anayeweza kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Tunapozungumza Roho Mtakatifu, tunazungumza nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa hiyo tunazungumzia kipawa. Kwa hiyo na tunaposema Mkristo pekee ndiye anayeweza kuwa na karama za Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba baada ya mtu kumjua Kristo na kuwa na ushirika naye, sasa Roho Mtakatifu ndo anaamua kwamba niweke kipawa gani ndani yake kwa ajili ya kanisa. Tutaweza kwenda, tutaona huko mbele. Mstari wa kwanza maandiko yanasema hivi: basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Maana yake anataka wajue kuhusu habari ya karama, vipawa, zawadi za Roho Mtakatifu, karisma. Anataka wajue kuhusu habari ya vipawa, anataka wajue kuhusu habari ya karama za Roho Mtakatifu, kwamba wajue misingi ya karama za Roho Mtakatifu katika kanisa. Ndio maana amewambia basi, ameanza na conjunction. Hiyo ni kihusishi, maanake alidili nao kuanzia mstari wa 27 pale sura ya 11, alikuwa anazungumza nao kuhusu habari ya meza ya Bwana. Na baada ya hapo akaja sura ya 12 akaanza akisema basi ndugu zangu. Anawaita ndugu kwa sababu ni Wakristo. Anawaita ndugu kwa sababu wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana anawaita ndugu. Anawaambia basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Ninahitaji mjue misingi ya karama za Roho katika kanisa. Mstari wa pili, mwajua kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Maana yake mlivyokuwa watu wa mataifa mlifuata sanamu kama mlivyoongozwa. Maana yake mlifundishwa namna ya kutumika na mlifundishwa taratibu zile ambazo zilikuwa zinatakiwa kule kwenye zile ibada, kule kwenye yale mambo ya sanamu. The same apply na huku, kwa kuwa sasa mmemwamini Yesu Kristo, na huku sasa mnapaswa mkafundishwe. Ndio maana mstari wa tatu ameanza akisema kwa hiyo na waarifu. Kwa nini? Kama mlivyokuwa mnafundishwa kama mlivyokuwa mnafundishwa taratibu zile za kufuata sanamu zisizonena, kadhalika na mimi ninataka niwafundishe, niwape misingi itakayowasaidia kuhusu habari ya karama za Roho. Ndio maana anaambia kwa hiyo neno, kwa hiyo, kwa sababu hiyo. Kumbuka mstari wa pili, kwa sababu hiyo, maana yake anawaambia kama vile mlivyokuwa mnafundishwa, mstari wa pili, kama mlivyokuwa mnafundishwa kufuata sanamu, the same apply. Na sasa mmegeukia huku kwa Kristo, kwa sababu kwa namna hiyo hiyo kama vile mlivyokuwa mnafundishwa, the same apply. Na huku ninataka niwafundishe ili muweze kujua misingi ya Roho, ya karama za Roho Mtakatifu na utaratibu wake. Kwa hiyo na waarifu, ndio maana ya neno na waarifu, ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaposema hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu, maana yake hakuna mtu anaweza kunena katika Roho, katika kipawa chake, katika uwezo wa Roho Mtakatifu, katika uwezo wa Roho Mtakatifu kusema Yesu amelaaniwa. Hakuna mtu. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na Roho ndani yako, maana yake utakuwa unamtukuza Kristo. Kwa sababu the key point ya Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo atukuzwe. The key point ya Yesu Kristo ni Mungu Baba atukuzwe. The key point ya Mungu Baba ni Utatu Mtakatifu upate heshima. Na tunapozungumzia Utatu Mtakatifu tunazungumzia uungu upate uungu, mamlaka ile ya kiungu ipate utakatifu. So hakuna jinsi kwamba huyu mtu ana Roho Mtakatifu aanze kusema Yesu Kristo amelaaniwa. Hakuna namna hiyo, hakuna kitu cha jinsi hiyo. Maanake Roho Mtakatifu apingani na Kristo na Kristo apingani na Mungu Baba. Wote hao wanafanya mamoja. Wote hao wanafanya mamoja na huwezi kuwatenganisha. Matendo yao, kile kitu wanachokifanya, wanakifanya kwa umoja, kwa ajili ya utukufu huo wa kwao.
Sasa basi, the same apply, akasema wala huwezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Maana yake ukiwa na Roho Mtakatifu, lengo la Roho Mtakatifu ni kumtukuza Kristo. Na ukimtukuza Kristo, kwa sababu Kristo ni kichwa cha kanisa, na ukimtukuza Kristo ndivyo vile Baba anatukuzwa, kwa sababu wale wote wanafanya kazi kwa pamoja. Maana yake ni uungu unatukuzwa, ni uungu unatukuzwa. Kwa hiyo vipawa vile, hakuna jinsi mpagani anaweza kuwa na kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndio maana ya hapa, ndio maana ya mstari wa 3, hakuna namna mpagani anaweza kuwa na kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukiwa na kila aliye na kipawa cha Roho Mtakatifu, maana yake Kristo alishachonga maisha yake, na Kristo akichonga maisha yake, Roho Mtakatifu anaweka kipawa kwa makusudio maalum kwa ajili ya kanisa. Roho Mtakatifu baada ya Kristo kuchonga maisha ya mtu na kubadilisha taswira na mtazamo wake, Roho Mtakatifu anaweka kipawa kwa makusudi maalum kulingana na uhitaji wa kanisa. Anaweka kwa makusudi maalum kulingana na uhitaji wa kanisa. Mstari wa 8 maandiko yanasema, mstari wa 7, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kila mmoja anapewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Huo neno ufunuo pale ni ujumbe, udhihirisho. Ujumbe, udhihirisho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikupa udhihirisho wake, atakuwekea kitu cha kumfanya ufanye ili yeye adhihirike, ili Mungu Baba adhihirike. Ndio maana ya kwa kufaidiana, kwamba mimi nimepewa kufundisha ili niweze kudhihirisha misingi ya Roho Mtakatifu kwako. Ndivyo vile Roho Mtakatifu anampa. Kwa mfano mimi kanijalia kuwa mwalimu, mwingine amemjalia kuwa mwinjilisti, mwingine amemjalia kuwa mhubiri, mwingine amemjalia hivyo. So ndo vile Mungu, ndo vile Roho Mtakatifu anafanya kwa makusudi ya uungu, kwa makusudi ya uungu.